Tenda mema.
Imeisha. Hakuna zingine. Sina zingine. Ila anaingia namsikia. Naona? Ili atumie waya. Kwa taa. Matendo anaimba nini? Inakatakata. Oh. Yeye anaweka mbali mic.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Kristo. Kuna tangazo kuwa fundi iko pale kwa ile nyumba iko pale kwa wale wa kupimwa blouses, fundi iko hapo kwa kona. Tuendelee kupimwa kitambo tunaanza. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele. Amina. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele. Amina. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele.
Mamwangi, Bwana Yesu asifiwe.
Hey,
Nimefurahi kukuona.
ni lazima nifike.
Umefanya vizuri. Mzee alikuwa amekupatia generator.
Generator iko huko kwa gari.
Tutaiweka standby.
Haya.
Sababu hii kitu hatuiamini amini hapo. Wacha ikae standby tukiona mambo imeenda.
Hata ananiambia namwambia si kuna sola generator ni ya nini?
Sasa unajua ile kitu kubwa, ile nyingine iliungua ile kubwa. Tukanunua kadogo. Sasa kale kadogo hatujui kama kataweza.
Na kwa nini hamkuregesha? Imefikisha 1 year.
Sasa
Imeisha ama warranty?
unajua ile hizi huwa hazina warrant kwa sababu ni kitu ya stima. Ikishaungua pengine imepata lodi kubwa basi.
Lakini kama haijamaliza 1 year,
Yake.
Nini ilichomeka?
Ile inverter ile ina produce moto.
Kwani moto iko mingi?
Unajua hizi mashini kubwa kubwa zikija hizi zinatumia nguvu mingi. Sasa zile vitu zinachoka zile, unajua ni electronic na
Inakuwa mnazi exhaust kabisa.
sasa hiyo ndio shida. Hata hii nataka tuombe Mungu kama itapiga piga imalize.
Generator nimekuja nayo, tumeweka mafuta iko hapo.
Sawa.
Jamaa akasema kuna generator kama backup kama ya BSP.
Generator anaweza kutupatia tukinini tukiona
Yeke huku ndani.
yeke hapo ndani tu. Ikiwa na shida hii tunaweza toa tukaweka kwa nini.
Bwana
Imekuwaje dadangu?
Kivipi? Mbona
Changamki watu unaonaga vile tunaendaga kuna kwa.
Kondo ameniambia nimshikie hapa.
Hebu msikie na ukiingia hapo uchangamke wewe.
Tukuje tukaambia
Na hii
Kama ni funika. Oh, amesema hivyo. Ajui. Oh, umefanya vizuri kumwambia.
Hii praise yetu leo ifikishwi. Mbona wengine hawataki kuja?
Na wengine hata wako na microphone waimbi, naambia imbeni, peaneni backup. Peaneni backup, hiyo ndio shida.
Si huwa wanaingia wa makanisa ingine, mbona hawakuji?
Ulisikia mama alisema nini?
Aje.
Watu wengine wasikuje kuimba ni nyinyi mtaimba. Ulisikia akisema?
Angalia hivi uwe video.
Akasema msiruhusu.
Bwana Yesu asifiwe kina mama. Bwana Yesu asifiwe tena. Mchana mwema, napenda kuwakaribisheni katika kanisa letu la SK kwa Punda, nikiwa kwa neema ya Mungu ni mchungaji mahali hapa, na wakaribisheni nyote. Hapa tuko na mahali kwa kupeleka ATM yetu, ni upande huo hapo kwa mabati. Kwa hivyo ukisikia kama unataka ku withdraw ama kudeposit unaenda upande huo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu ni Reverend Gloria Mwadeu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru mchana wa leo. Tazama Bwana, umetupa kibali ili Bwana tukaweze kuwa na fellowship ya Archdeacon mahali hapa. Napenda kualika uwepo wako Bwana masaa yaliyo mbele kwa ajili Bwana ya shughuli hii tunaiweka mikononi mwako Bwana. Anza nasi e Mungu wetu, na hata Bwana mpaka tutakapotamatisha, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Asante mchungaji, tusimame tena. Sasa tumeanza rasmi kabisa. Wote wa praise and worship from different churches, kujeni hapa mbele. Si kwa Punda peke yake. Wale unajua wewe ni wa praise and worship, njooni mbele tumtukuze Mungu.
Utanishikia? Niende mimi. Nishikie tu. Ameenda ndani. Unashikilia tu hii. Bora isianguke na.
Bwana Yesu asifiwe. Si tusimameni kidogo kama tumechangamka tusifu.
Acha nitashikilia.
Haleluya.
Naona.
Haleluya. Naomba tusimame, tuchangamke, tusifu Yesu. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Makofi, makofi, makofi kwa Yesu.
Leo tucheze mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuwajulisha kuwa tuko na fundi wa kupima blouses iko hapa. Unaona hapa lori ya blue iko, fundi iko hapa karibu. Wale wa kupima tuendelee kupima kitambo tunaendelea kujitayarisha kuanza. Kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe.
Wadhi, wadhi.
Leo tucheze mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuwajulisha kuwa tuko na fundi wa kupima blouses iko hapa. Unaona hapa lori ya blue iko, fundi iko hapa karibu. Wale wa kupima tuendelee kupima kitambo tunaendelea kujitayarisha kuanza. Kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana. Tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana. Tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana. Tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana. Tawala, tawala, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. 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 Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Tazama tuko mahali hapa, nenda Bwana ukahudumu, nenda Bwana ukatushughulikie, nenda Bwana ukapate kwa pamoja nasi. Tazama Bwana, wengi wetu tumeacha shughuli zetu, tumekuja mahali hapa ili kujumuika kwa pamoja kama wamama wa Chidiko ya Changamwe. Nenda Bwana ukalinde kila mmoja wetu, wale walioingia na mioyo mizito, nenda ukafanye wepesi, kakutane na mahitaji ya kila mmoja aliyofika mahali hapa, ya wazi, ya sirini na hata kiroho, kazidi kutujibu kwa wazi. Tegemeo na tumaini la wamama liko kwako. Nenda Bwana ukainue nafsi zetu, kainue mioyo yetu, maana jioni ya leo na mchana leo mioyo yetu inakulilia. Nenda Mungu wa mbinguni ukazidi kututakasa, tutakase na damu ya Yesu Kristo, na ukazidi kutuvalisha silaha za Yesu Kristo, maana peke yetu sisi hatuwezi. Tunakuhitaji Mungu wa mbinguni, ukapate kutembea nasi katika safari ya wokovu. Nenda Mungu wa mbinguni ukatuongoze, ukatusaidie na ukatuonekanie katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata na kuamini. Amen.
Uwepo wako Masia, hakuna lisilowezekana kwako Jehova Baba. Wote nawaweka mikononi mwako Masia Yesu.
Kuomba. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwema. Tazama Mungu wetu, tumekutukuza hata kupitia wimbo Mungu wetu. Ni wakati mwingine ambayo tunaenda kusikiza neno lako Jehova takatifu. Tunafungua mioyo yetu na kinywa chetu kwako Mungu wetu. Zaidi tunanyenyekea miguuni pako, tusamee Jehova Kristo, ili upate nafasi ndani ya maisha yetu. Tunaposikia neno lako Mungu wetu, utusimamishe. Mtumishi wako Jehova anapokuja kunena neno lako, mtumie jinsi upendavyo. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukishukuru.
Jaribu.
Tunatumia generator.
Alafu ndugu, nilikuwa nitakwambia hivi,
Tumia generator.
Hii kitu ina
nilikuwa nataka kukwambia hivi, utawatangazia wa subscribe kwa our nini, our church kwa Punda ndo waweze kuona hii fellowship. Ni sawa kama mtu anataka kuona fanya hivyo ndugu, at least tupate subscribers wengi.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo kutoka katika kitabu ya Yeremia 1 kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 4.
Sauti mama.
Mstari wa 4, ndipo Bwana alinijiia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mstari wa 6.